Hii ni Dar es Salaam. Dar es Salaam huku mambo ni mazuri na kwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba lakini pia Young Africans. Tunafahamu kwamba hii leo saa 10 kamili kwa saa za hapa nyumbani tunakwenda kushuhudia michuano ile ama zile mbungi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwa timu zote mbili, Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Young Africa yeye yupo pale Pele Stadium Kigali nchini Rwanda, anaalikwa na Al Merrikh ya nchini Sudan. Lakini mnyama yeye yupo kule Ndola Zambia, Levy Mwanawasa anaalikwa na Power Dynamos, wababe wa mji ama wababe wa nchi ile ya Zambia. Kila mmoja, kila shabiki ana maoni yake, kila shabiki ana matarajio yake kuelekea mechi hizo. Ukizungumza na mwana Simba atakwambia sisi kwetu hii leo ni ushindi. Mwana Yanga atakwambia hatujabakisha chochote kile, tunakwenda kumaliza kazi, tunarejea Dar es Salaam. Kule Zambia timu ya Mpenja TV ipo inakuletea yanayoendelea kule, lakini pia Kigali nchini Rwanda timu ya Mpenja TV pia ipo kule na inakuletea kila ambacho kinaendelea. Na hapa Dar es Salaam nakuletea mimi kila ambacho kinaendelea, na mashabiki pia huku Dar es Salaam wanaya kwao ambao wanayazungumza kuelekea mechi za hapo baadaye. Hapa ni mdogo mdogo mpaka naelekea Segerea hivi, nazungumza na mashabiki ambao nakutana nao njiani, wao waniambie wanategemea nini kuelekea hapo baadaye. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado Bruno Kaulela, nipo naye hapa na kugaia picha iliyo madhubuti ambayo ina viwango vya kimataifa. Karibu hivi sasa mpaka hapo baadaye baadaye, ili uweze kujua wanazungumza nini mashabiki wa Simba lakini pia Yanga kuelekea hapo baadaye. Lakini kabla ya hapo nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana na Auto Medal Motors. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Ukiagiza leo unaendeshwa kesho yake tu. Wafuate Afrimax Dar es Salaam Tanzania ili uweze kuagiza gari au kule Instagram @MedalMotors. Na nianze kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, na pembeni yangu hapa ninaye mwana Lunyasi.
Mwana Lunyasi.
Wewe
Mwana Lunyasi.
mwana Lunyasi wa ukweli ukweli. Wewe ni mwekundu wa Msimbazi Simba.
Mwana Simba. Leo hiyo.
Nyinyi leo mna shughuli yenu leo Power Dynamos. Mnakutana nyinyi sasa mnakutana na watu wenye mji wao pale Ndola, Zambia. Tofauti na mtani wako ambaye anakutana na mtu ambaye sio kwake pale. Mechi
Yule anakutana na Kibonde. Yanga anakutana na Kibonde.
Sasa kama ashamaliza mechi yeye.
Yeye nani Yanga? Mechi hajaimaliza. Kila mtu
Sasa kama ni kibonde manake sasa anajipigia tu.
tuongee mechi ya mnyama.
Sawa. Mechi yenu nyinyi ni ngumu kiasi gani na unategemea nini hapo baadaye dhidi ya Power Dynamos?
Mechi yetu itakuwa ngumu sana. Kwa sababu kila mtu anatarajia kufuzu.
Ndio.
Kila mtu anataka aende group stage na yule yupo ugenini. Ila klabu ya Simba ni kubwa sana. Hata kama tupo ugenini, tunaweza kupata matokeo makubwa.
Unaweza kupata ugenini pale pale.
Tunaweza tukashinda vizuri.
Ni ngumu kiasi gani kukutana na mtu ambaye pale ni nyumbani kwake?
Ni ngumu kwa sababu mazingira pale anapajua. Ila kwa sababu tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye experience kubwa. Mazingira sio mageni kwao. Tunaweza tukashinda kwa ugumu wote ule.
Ni raha kiasi gani kikosi kinaenda pale, unaona una Chemaloni, Inonga yupo, Waarabu wale kina Ayubu Rakledi. Raha kiasi gani kuelekea mechi hiyo?
La kubwa sana. Sio wao tu, kuna kina Chama, kuna Saido, wachezaji ambao wana experience, kuna kina Baleke, Luis Miquissone.
Ndio. Na huyo Chama si ndio kwao hapo?
Chama, Moses Phiri, kina nani mwingine? Ndo wao.
Chama na Moses Phiri.
Ndo kwao pale. Kwa siri zote za kambi wale watu washatoa tayari.
Wanazijua.
Kwa unyama mwingi yani.
Kwa hiyo kuna Chama uko pale na Moses Phiri na kule mshamaliza nyinyi.
Unyama tu.
Na jana amefika kule bana, mashabiki nao wameshafika pale. Mnapiga piga tizi pale, mashabiki wapo mle uwanjani na wanawapa hamasa kweli kweli. Hii inaweza kasaidia kiasi gani?
Inasaidia kwa sababu hata kocha tumemwona anashangilia na mashabiki. Kwa hiyo inaonekana ni ile ukaribu wa wachezaji na mashabiki pia inaleta hamasa. Na wachezaji wanajua kwamba mashabiki wetu wanataka tufanye kilicho bora zaidi.
Ndio.
Kwa lazima kutokana na ile nguvu ya mashabiki na wachezaji nao watafanya kitu ambacho kibora zaidi.
Leo ngapi leo?
Leo sio chini ya, kwa sababu tupo ugenini, nadhani sio chini ya 2. Sio chini ya 2.
Leo mbili tu basi.
Ila kwa Mkapa akija hapa, sio chini ya 5.
Mbili.
Sio chini ya 5.
Sasa ubaya wa leo wewe unacheza saa 10, afu mtani wako saa 10. Hamna kuchunguliana.
Hamna kuchunguliana. Yaani ile mnamaliza, kila mtu anajua mwenzake vipi, mwenzetu vipi huko. Ila hakuna kuchunguliana kwamba eti mimi nishamaliza kwangu, mwenzangu baadaye.
Nimsubirie.
Ila wote mkishamaliza, tuangalie kwa jirani vipi? Kishawaka au vipi?
Jirani vipi?
Jirani. Sidhani jirani anapasuka, mimi nakwambia.
Al Merrikh na si wote kama wapo ugenini.
Jirani anapasuka nakwambia.
Si kama vile wapo ugenini wote. Alafu jirani unajua kana na mashabiki wengi unajua.
Elmele. Hata wale wana mashabiki kule. Nao watapata wale mashabiki wa nani kule?
Uko Rwanda.
Wala lazima watapata nao pia. Na pia mashabiki wanaweza wasaidie chochote.
Ndio.
Kwa sababu wameenda na mbombo kibao kwanza, nauli sijui wamelipiwa, tiketi wamelipiwa kama kawaida yao, umeona.
Hawatosaidia chochote.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana. Tutakutana hapo baadaye tuone kweli ya moyo.
Kikosi changu sasa.
Basi nipe kikosi chako. Maana hapo umenikumbusha wewe, nipe kikosi chako cha leo.
Nataka niingie na kikosi changu pale. Golikipa.
Ndio.
Mimi naona huyu Mwarabu kidogo akae kando kwa sababu kidogo hatujamuona
Ayubu Lakledi.
hata mechi moja. Mimi naona aanze na Ali Salim pale. Fullback zote mbili pale aende na Kapombe na Shabalala.
Balala. Kama kawaida hiyo.
Kawaida.
Hiyo hata nasikia hata kocha akiingia anasema ndio full back kama kawaida.
Mbavu kunesa ile inaitwa.
Nakubali.
Katikati pale Chimalon Fondo na Inonga. Ule ukuta wa nini ule unaitwa?
Ukuta wa Eriko.
Baraka Mpenja mimi nakwambia electric fence.
Anaita electric fence. Ukuta umeme huo.
Katikati pale kuna MT Master.
Fabrice Luamba Ngoma.
MT pale anaitwa midfield teacher.
Midfield teacher.
Na Mzamiru pale wakae pale. Juu pale namba ngapi? Namba 7 huku. Namba 7 nadhani acheze Kibu Dennis.
Winga hiyo. Kibu D.
Huyo anaitwa striker hapo, yani anakuwa striker hapo anakuwa beki.
Mkandaji.
Kila sehemu ya uwanja yupo.
Nasikia hata kudaka ni za kadaka wewe.
Kila sehemu yupo.
Nakubali.
Tutakuja namba 9 pale. Namba 9 tunaomba twende na Baleke.
Jean Baleke.
Jean Baleke. Yule ni jini.
Mtu wa Kongo hiyo.
Haaland wa Kibongo huyo anaitwa.
Nakubali.
Tunakuja Saido namba 11.
Alafu namba 10.
Namba 10 Mwamba wa Lusaka.
Kratos sio na.
Hapo umemaliza.
Umeona utaka umsahau huyo?
Huwezi msahau, huwezi msahau, huwezi msahau.
Utaka umsahau.
Mwamba wa Lusaka simsahau.
Nakubali. Nakubali.
Baadaye kina nani, kina Moses Phiri wanaweza wakaingia sabu.
Sawa sawa. Kwa kikosi hicho mshamaliza matokeo.
Mechi tunashinda. Tushamaliza.
Imeisha hiyo. Sasa hiyo inabidi tukuweke kwenye msaidizi wewe.
Msaidizi.
Nakubali. Nani wanakuita?
Mimi naitwa Hamadi.
Hamadi.
Hamadi Singano, nipo Tabata hapa hapa.
Sawa sawa. Bwana Hamadi Singano huyo na matarajio yake kuelekea hapo baadaye. Na kikosi chake umekisikia. Bado nazidi kuzungumza na mashabiki wa Simba lakini pia Young Africans. Nione nao wanazungumza nini kuelekea hapo baadaye. Mechi ni saa 10 kamili kwa saa za hapa nyumbani. Babu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu nipo vizuri sana kabisa.
Kabisa kabisa. Babu, wewe jezi hujavaa. Wewe timu gani? Mnyama ama wananchi?
Mimi mwananchi. Mimi mwananchi.
Ala, wewe ndo mwananchi haswa.
Kabisa kabisa mimi mwananchi.
Bwana, shughuli leo saa 10 leo pale Pele Kigali, Rwanda. Unaona mnakwenda kutoka na matokeo hii leo?
Matokeo si ndo asili yetu. Sisi matokeo asili yetu kwa sababu mechi 3 goli 17. Sisi hatushangai hilo.
Ile kweli bado mnatembea nayo ile.
Ile kodi bado tunayo, tunatembea nayo, hatuna shida. Najiamini, najiamini.
Sasa zile 5G tu kama zilikuwa makwama muda fulani hapa. Na hii leo mpo ugenini, unajua Al Merrikh sio watoto wadogo wale.
Ni kweli wao ni wazuri lakini wanaenda.
Mzee wa kuchomekea yule.
Kabisa kabisa mambo yanaenda vizuri. Mimi naamini ushindi leo upo.
Leo ushinde huko.
Ushindi upo.
Afu leo pia mnyama si anacheza muda huo huo leo.
Mnyama anacheza na mimi wote saa 10 mimi nimtakie kila la heri.
Wote mnacheza saa 10.
Unajua japokuwa na upinzani wetu tuliokuwa nao, lakini nyumbani ni nyumbani. Mimi namtakia kila la heri apate ushindi na sisi tupate ushindi, tuingie robo finali, tuanze kushindana kuanzia robo kwenda nusu. Hapo ndo tuanze kushindana, lakini hapa mimi namtakia kila la heri.
Na nyinyi imekuwa ngumu sana kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine mkavunja uteja kuanzia hii leo.
Sisi kwa mwaka huu naamini tunavunja, lakini sio kwetu, sio jambo geni. Mwaka 1998 tumeingia kwenye makundi klabu bingwa.
98 hiyo babu.
98 tumeingia kwenye makundi klabu bingwa. Hapo kuna Shabani Ramadhani, kuna nani wote walikuwepo, tumeingia klabu bingwa kwenye makundi. Hata sisi wageni wao wameingia sasa hivi wameshindwa, wameishia hapo hapo. Sasa sisi mwaka huu toka tuwaonyeshe. Hatuchi sio watu wa makundi. Kiwango chetu sio watu wa makundi. Sisi sasa hivi tunakwenda robo mpaka nusu. Kabisa target yetu mwaka huu ni sisi nusu. Yeah.
Bwana, kuna mmoja nilizungumza naye akawa ananipa kikosi chake akaniambia leo fulani akianza huyo hawa jamaa hawachomoki. Leo na mimi nani akianza leo jamaa hawatoki wale.
Unajua hawa ndugu zetu hawa watu wa kuungaunga hawa. Ila mimi nakupangia list yangu, sina shaka. Naamini kabisa mambo yatakwenda vizuri. Sawa bwana. Namba 1 Diarra. Namba 2 kabisa Mdaka Mishale.
Screen protector huyo. Mishale.
Namba 2 yao yao. Huyo anamuita jeshi. Huyo huyo jeshi huyo.
Jeshi hiyo.
Huku mzee wa kumwaga maji, waziri wa maji mwenyewe mnamjua.
Luis Lomalisa Mutambala.
Huyo ndo waziri wa maji. Wala hakuna shida. Leo Mwamnyeto hajaenda. Pale namtanguliza Baka na mtoka na Jobu. Sawa bwana. Hao ndio pale watafanya kazi. Mwenyewe kabisa engineer wa doctor mwenyewe yupo katikati namba 6.
Khalid au
Yaani kabisa pale hakuna shida. Au sio bwana? Huyo namba 6. Hata kwa sababu mwalimu anaingia na formula mbili. Ataingia na formula ya kukaba na formula ya kushambulia. Hiyo nakwambia ni formula ya kushambulia. Sawa bwana. Alafu namba 8. Namba 8 tutamweka Singeli.
Maxim pia.
Kabisa. Yule ni kiungo. Leo unamkuta 8, mara unamkuta 10.
Ndio. Winga.
Yule hana shida. Au sio bwana? Yule hana shida. Namba 9 leo, namba 8, namba 9 leo tutamwanzisha nani huyu?
Nani huyu Kon Hafiz Kon.
Hafidhi. Takubali.
Huyo ndo anacheza namba 9.
Watu kama wanadauti naye kwamba hamna kitu.
Wao wanasema tu kwa sababu mtu akija tutegemea ataanza mara moja akawa amerudi kwenye hali ya kawaida. Lazima ubadilike, mabadiliko yanakuwepo. Lakini yule leo ndo anaanza yule. Namba 10 leo atacheza Aziz Ki.
Stefanie.
Kabisa huyo Master Key.
Master Key yule.
Ukitaka kufunga mlango mfuate yeye. Huyo ndo namba 10. Au sio bwana? Namba 11 leo. Leo namba 11 kama mwalimu ananisikia maneno yangu. Leo kwanza leo amwanzishe nani huyo? Amwanzishe huyu nani huyu Skudu Makudubela.
Makudubela. Manoka.
Yaani kama yani leo ule aanze.
Aje mtaka furaha leo.
Yaani sio taka kwa sababu tunaamini tunashinda. Sisi tunashinda, hatuna shida. Vibe mliona kule mwenyewe. Sawa sio bwana? Namba 7 leo ndugu yangu ule Moroko kwa sababu ule bado yupo. Piga Moroko, lakini nje huko kuna watu wanasubiri ujue.
Unajua nje una Pacome ujue.
Yaani kuna mtu, kuna Pacome anasubiri. Yule kwanza anasubiri kwa sababu mwalimu unapoingia unaangalia kwanza utaratibu ukoje. Ukija kuwatoa wale utakubaki si Yanga hatuna shida. Utakayemtoa na utakayemwingiza moto ndio ule ule. Yaani usiombe.
Unajua kwenye kikosi chako kuna Pacome, unajua kuna Mudathiri bado.
Yaani Pacome, Mudathiri, ndio maana kwambia kuna ngena formula mbili, formula ya kukaba na ya kushambulia. Sawa? Ukimuingiza Mudathiri, na maana unakuja kukaba zaidi. Au sio bwana? Ukimuingiza na nani huyo Pacome, na maana tayari hapo unakwenda kushambulia zaidi. Unaingia, unapoingia lazima uingie kwa target. Utapumzisha watu, utaingiza watu wengine ili uongeze nguvu. Huwezi kuingiza watu kwa wakati mmoja. Watu wachezaji timu nzima na watu 11 tu. Timu na watu karibuni 30 au 28. Lazima wengine watapumzika, wengine watacheza.
Sawa sawa. Leo ngapi
Leo? Kwa sababu leo nipo ugenini, sio kwamba nitashinda 5. Leo nashinda hizi, nashinda goli 3.
3 tu.
Ni leo goli 3 tu leo.
Alafu ikija kwa Mkapa?
Asubiri BALAA. Asubiri BALAA. Hilo BALAA lake sio mchezo. 5G itaanguka kwa Mkapa.
5G.
5G.
Nakubali babu, shukrani sana.
Asante sana mzee.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.